Harakati za Mwaikenda zinakuletea yaliyojiri katika semina ya kikundi cha wabunge vinara wanawake katika siasa iliyofanyika jijini Dodoma. Katika semina hiyo walijikita kujadili namna ya kwenda kuongeza ushiriki na uwakilishi wa wanawake katika uongozi wa siasa kupitia miswada mitatu inayopelekwa bungeni. Wabunge wanawake wametakiwa kumtua mzigo begani Rais Samia Suluhu Hassani kuhusu uwepo wa sheria sahihi inayojali usawa wa kijinsia katika uongozi. Msisitizo huo umetolewa na wajumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, Halima Mamuya na Mary Chatanda. Hapa Chatanda, ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa CCM Tanzania UWT, amesema kuwa wakati wa Mungu wa kuwapigania wanawake ni sasa kwa kumuunga mkono Rais Samia ambaye ni namba moja kwa kupigania swala la usawa wa kijinsia.
Sana kwa kutualika kwenye kamati yenu hii ambayo kwa kweli ni kamati nzuri, na nichukue tu neno alilokwisha kulisema Mheshimiwa mbunge Ole Kaita kama sikosei, kwamba wakati wa Mungu kwa wanawake ni huu. Hatuna sababu ya kuhangaika wala ya kupoteza, kwa sababu wakati wa Mungu umefika. Tunajua tuko huko nyuma tuko tunazungumza tu tunazungumza tu tunazungumza, lakini sasa wakati wake ndio huu. Ndio maana limejitokeza na linaonyesha sasa lina nguvu, linaonekana mpaka linaundwa hii kamati, mpaka kuundwa kwa hii kamati, maana yake wakati wa Mungu umefika. Kwa nini haikuundwa kipindi kilichopita chote? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwashukuru sana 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 kwa kujitoa kuunda kamati hii na kuweza kuendelea kuchakata haya ambayo tunadhani kwamba itakuwa msaada mkubwa kwa wanawake. Lakini kama walivyosema wenzangu, kwa kuwa hata Mheshimiwa Rais amezungumza sana masuala ya asilimia 50 kwa 50, mimi naendelea kuwaomba sisi wanawake pamoja na nyinyi wanaume ambao mmeamua kutubeba, hebu tumpe legacy huyu mama, hebu aondoke na legacy ya kuona kwamba kipindi cha utawala wake ameweza kuwanyanyua wanawake. Hata yeye atajisikia kwamba ana watu, ana wenzake wanampenda. Tusiseme tu tunampenda kwa maana ya shughuli za maendeleo, tumpende hata kwa hili ambalo litachukua muda mrefu kuja kuzungumza tena. Kwa hiyo mimi nawaombeni sana sana tumuunge mkono kwa kauli zake alizozisema mwenyewe za asilimia 50 kwa 50.
Naye Mamuya aliyewahi kuwa katibu mkuu wa UWT amesema kuwa wabunge wanawake na viongozi wengine wanapaswa kupambania usawa wa kijinsia na kwamba swala hilo sio ombi bali ni lazima kuhakikisha wanamtua mzigo begani Rais Samia.
Waheshimiwa wajumbe, mimi niseme hayo mawili tu kwamba sasa ni jukumu letu, sasa ni jukumu lenu, sasa ni kazi yenu. Na hii kazi sio ombi, hii kazi ni ya lazima. Hii kazi ni ya lazima kwenu na kwa kila mwanamke aliyoko katika madaraka na kila mwanamume wa Chama cha Mapinduzi. Kazi yake sasa ni kuhakikisha Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza tunamtua huo mzigo ulioko katika mabega yake. Ni wajibu wetu. Ala, karibu niseme CCM oye. Asanteni sana.
Hapa mwenyekiti wa kikundi hicho cha wabunge vinara Neema Lugangira akielezea waliohudhuria semina hiyo na lengo la semina yenyewe.
Kwa majina naitwa Neema Lugangira, ni mbunge wa viti maalum nawakilisha kundi la sasa kiraia kwa upande wa Tanzania Bara kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mwenyekiti wa kikundi cha wabunge vinara katika masuala ya wanawake katika siasa. Siku ya leo tumekuwa na semina ambapo tumekutana wabunge ambao ni wajumbe wa kamati hii, wajumbe wa kikundi chetu, wabunge 20, Pamoja na viongozi wetu kutoka UWT na Chama cha Mapinduzi. Na kipekee kabisa mgeni rasmi wa semina yetu alikuwa ni Mheshimiwa Mary Chatanda ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake, lakini pia ni mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Pamoja naye aliambatana na Mheshimiwa Halima Mamuya ambaye ni mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, pamoja na Mheshimiwa Hawa Ghasia ambaye ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya UWT Taifa. Na katika kikundi chetu hichi katika siku ya leo wameshiriki wajumbe wa kamati ya utawala, kamati ya bunge ya utawala, katiba na sheria, wakiongozwa na Mheshimiwa makamu mwenyekiti Mheshimiwa Florent Kyombo ambaye alikuwa anamwakilisha Mheshimiwa mwenyekiti Mheshimiwa Dr. Mhagama, lakini vile vile alikuwepo mwenyekiti, katibu na wajumbe wa kamati tendaji wa chama cha wabunge wanawake bungeni, lakini vile vile alikuwepo mwenyekiti wa chama cha wabunge vijana ndani ya bunge pamoja na wawakilishi wa makundi mbalimbali ndani ya bunge. Na kipekee siku ya leo tumejadili namna ya kwenda kuongeza ushiriki na uwakilishi wa wanawake katika uchaguzi na siasa kupitia miswada mitatu ambayo tunatarajia tutajadili ndani ya bunge. Na msingi mzima wa sisi kukutana ni kwamba tunaona tunayo fursa ya pekee ya kutekeleza maono, dira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassani. Kwa sababu mwezi wa 9 mwaka 2021 katika hotuba yake ya kwanza ya katika Baraza la Umoja wa Mataifa kule New York alisema kwamba moja ya mizigo mikubwa ambayo alionayo kwenye mabega yake ni kuona nini atakachoweza kufanya katika uongozi wake kutakachopelekea kuongeza ushiriki na uwakilishi wa wanawake katika uongozi na siasa. Kwa hiyo sisi tunaiona kwamba hii ni fursa pekee tulionayo ya kuwa sehemu ya kumtua mzigo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassani na kutekeleza dira na maono yake. Na tutafanya hivyo kwa kuhakikisha kwamba mswada wa sheria ya vyama vya siasa, mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani itakwenda kubeba haya ambayo tunatarajia yatakwenda kuimarisha na kuweka uwanja mpana na uwanja sawa ambao utapelekea kuongeza uwakilishi na ushiriki wa wanawake katika siasa.
Lugangira, mbunge kijana machachari katika kupambania haki za wanawake Tanzania, akitoa mapendekezo watakayowavalia njuga miswada hiyo mitatu itakapofikishwa bungeni.
Na siku ya leo tumekubaliana mapendekezo 10 ambayo tutayabeba kwenda kuyajadili ndani ya bunge, lakini mapendekezo matatu ambayo hayo tutayabeba kidedea ni kama ifuatavyo. Pendekezo la kwanza ni kuhakikisha kwamba katika sheria ya vyama vya siasa, sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, kutakuwa na kiwango cha asilimia, kwa maana ya takwimu ambayo itavitaka vyama vya siasa katika chaguzi ndani ya vyama vya siasa kutakuwa na angalau asilimia fulani ya wagombea wanawake. Katika uchaguzi wa serikali za mitaa angalau asilimia fulani ya wagombea wanawake, na katika chaguzi mkuu angalau asilimia fulani ya wagombea wanawake. Eneo la pili, pendekezo la pili ambalo tunalo tutalibeba kidedea ni katika kuhakikisha kwamba katika sheria zote hizi tatu, makosa, kwanza tafsiri ya ukatili wa kijinsia, makosa ya ukatili wa kijinsia yanatambulika, kunakuwa kuna tafsiri sahihi, kunakuwa na adhabu kali ambayo itatolewa kwa wale watakaogundulika wamefanya vitendo hivyo, pamoja na vyama ambavyo vitashindwa kuchukua hatua. Lakini pia itakwenda pia kuainisha, itayajumuisha kwa kati ya makosa ambayo yanaweza kumpelekea mgombea kuenguliwa ama asiweze kukidhi kuwa na sifa za kuwa mgombea. Pendekezo la tatu ambalo nalo tutakwenda kulibeba kidedea ni kuhakikisha kwamba tunaweka uwanja ambao unaleta uwiano wa kijinsia katika uongozi katika ngazi ya halmashauri. Mathalan, hivi sasa mbunge wa jimbo anakuwa ni mjumbe wa kamati ya fedha ya halmashauri, lakini mbunge wa viti maalum hawezi kuwa mjumbe wa kamati ya fedha ya halmashauri, jambo ambalo linaleta utofauti wakati katika tafsiri za mbunge, anapotajwa mbunge, wote wawili hawa ni mbunge, hakuna mbunge ambaye ni zaidi ya mwingine. Lakini jambo la pili, tuje kwenye ngazi ya madiwani wa viti maalum. Diwani wa viti maalum hawezi kuwa mwenyekiti wa halmashauri au kugombea kuwa meya au kuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunakwenda kuona namna gani ambavyo tutaweka msingi wake katika hizi sheria ili kuhakikisha kwamba wanawake waweze kupata uwanja sawa na fursa sawa na wanaume kugombea. Naamini kwamba tutakwenda kuandika historia Kama ambavyo wale waliotutangulia sisi na wenyewe walifanya kazi kama hii, na sisi tuko hapa mbele, na sisi tuko hapa tunaweza tukasimama tukapata uwakilishi katika nafasi za uongozi ndani ya siasa, na kupitia sisi kwa miongozo yao nasi tutaendelea kufanya hivi ili tutengeneze kesho njema zaidi ya watoto wa kike na wanawake wa Kitanzania. Lakini kubwa zaidi, tunakwenda kumtengenezea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassani legacy yake, kwa maana ya kwamba kuionyesha dunia chini ya uongozi wake ameweza kufanikiwa kuongeza uwakilishi na ushiriki wa wanawake katika siasa kwa kiwango kikubwa, na tunaamini baada ya sheria hizi kupita, basi katika uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu wanawake watajitokeza kwa wingi zaidi, na wananchi pia watawachagua wanawake kwa wingi zaidi, kwa sababu wameshaona kwamba mwanamke anaweza kuwa kiongozi bora kupitia namna ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassani anaiongoza nchi yetu kwa umahiri mkubwa sana. Asante.
Chatanda, mama mpambanaji katika kufanikisha mambo ya wanawake nchini kwa kutumia hamasa yake ya mambo moto moto, akimalizia kwa kutoa maneno yenye hamasa na msisitizo kwa wabunge wanawake kupambania haki hiyo muhimu kwa wanawake.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameona kwamba haya tunayoyazungumza sisi wanawake ni mambo mazuri, ni mambo ambayo tayari hata Mheshimiwa Rais wetu alishakuwa ameshayasemea. Akizungumza anatafuta watu wa kumsaidia. Hawezi kunani mwenyewe kuyatua mwenyewe, hawezi. Kwa hiyo niwashukuru tena, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen.
Sana sana. Mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania nawapenda bure. Na haya tunayoyafanya hayafanywi kwa sababu ya wanawake wa CCM, tunafanya kwa sababu ya wanawake wote. Hii kamati na yenyewe itakuja kuacha legacy yakipita haya. Wanawake watasema kulikuwa na kamati, wanakuta kuna matiko, si kuna nani yule binti pale, kuna si sasa, kumbe ndio waliokuwa wamekaa. Haya yatakuwepo kwenye maandishi. Ndugu zangu, tukazane. Hakuna jambo zuri ambalo linahitaji kupiganiwa likapita kwa wepesi. Jambo lolote linapita kwa tabu. Kama hili zuri ambalo tunalitafuta linapita kwa shida. Hata walipokuwa wanafanya hawa hii ya viti maalum hawa kwa mara ya kwanza lilikuwa lina shida kweli kweli. Ukiona jambo lolote lina msuguano mkali, hapo pana mafanikio. Tukazane, tukajipanga. Baada ya kusema hapo, nawashukuruni sana, nimeahirisha kikao.
Aliyewaletea tukio hili kutoka makao makuu ya nchi Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.